Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mabingwa wa kihistoria Yanga siku ya kesho watashuka dimbani kuvaana na Geita Gold kwenye dimba la CCM Kirumba huko mkoani Mwanza. Yanga wametoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Golikipa Eric Johola hajaweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo, kwani kocha Mohamed Nabi tayari amemchagua Diarra pamoja na Abutwalibu kwenda kushiriki mchezo huo. Kama ambavyo unafahamu, kwenye mchezo mmoja inabidi magolikipa wawili pekee ndio wawepo, yani mmoja wa kwanza na mmoja ambaye akiwa nje. Lakini pia David Bryson amekuwa na wakati mgumu tangu atue ndani ya kikosi cha Yanga. Majeraha ya mara kwa mara yamekuwa yakimharibia, kwani licha ya kucheza baadhi ya michezo lakini bado mguu wake umekuwa ni tatizo kubwa, hivyo atakosekana kwenye mchezo huo. Abdalla Shaibu naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Tayari naye mambo yanaonekana kuwa magumu kwelikweli, kwani bado hajafiti. Lakini pia mchezaji mwingine ni bwana mdogo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari licha ya kuonekana kuanza mazoezi vizuri, lakini bado hajarejea moja kwa moja kuwa fit kwa ajili ya michezo mingineyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne majeraha ya muda mrefu yanaendelea kumweka nje tangu alipopata na majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting mpaka hii leo bado hajarejea. Mchezaji mwingine ni Chico Ushindi. Chico Ushindi, usajili mpya huu ndani ya kikosi cha Yanga, bado wana Yanga hawajaonja matunda ya Chico Ushindi, kwani bado hajaonyesha cheche zake zile ambazo alikuwa nazo kutoka ndani ya klabu ya TP Mazembe, hivyo naye atakosekana kutokana na kuwa na majeraha. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ducapel Moloko. Ducapel Moloko kwa mujibu ndani ya kikosi cha Yanga ni kwamba huenda akakaa kwa muda mrefu kutokana na majeraha ambayo alionayo, kwani mpaka sasa tayari upasuaji umekwenda vizuri na hivyo itachukua muda mrefu kidogo mpaka kumwona akarejea kwenye kikosi. Na hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Kwa upande wako unadhani kukosekana kwa wachezaji hao, je, Yanga itatetereka? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine.